Kwa jina naitwa MwachiMtahaba au Mwachi Ruge Mtahaba, mtoto wa kwanza marehemu na ni mjukuu wa kwanza Profesa Mtahaba. Kuna vingi ambavyo nimeona tangu babangu aondoke. Of course, media imebadilika sana kwa ubaya na kwa uzuri. Kwa uzuri sana sana, sitaki kukataa. Wasanii wamekuwa sasa hivi wanamiliki lebo zao, wengine wanamiliki media zao, na ni pongezi kwao, na nidhani ni kitu ambacho babangu alikuwa anataka sana. Kama unavyojua alikuwa anasukuma sana wasanii wawe na uwezo kuji support wenyewe. Unajua, industry bado changa, kuna vingi vya kufanya. Mimi ni DJ na promoter wa matamasha mengi na sehemu nyingi tu, lakini
Ndio.
ninachokiona I think kuna uhaba wa masuperstar kwa support underground. Zamani we used to have vitu kama Fiesta na matamasha mengi sana ambayo babangu alifanya na Clouds that brought together different artists, mkubwa, mdogo, mna share stage moja, mnapata mawazo, mko kwenye network moja. Sasa hapa kuna right now tuna kitu cha kuvimba sana ambao wasanii wakubwa wako huku na wasanii wadogo wako upande mwingine.
Ndio. Wako upande mwingine. Ndio.
Sasa hiko kitu ndo naona kidogo industry inapata changamoto sana na hatukui haraka kwa sababu tuna wasanii wale wale ambao wanapata namba moja, tuna wasanii wale wale ambao wana hit, na wasanii wale wale ambao wanaenda nje Marekani, Uingereza, ni wale wale. Na sio kama na hate, lakini I would like to see something different, I like to see hata an underground artist, mtu kama huyu dogo ale huyu nyimbo ya mapenzi inaitwa Kush, si Kush. Huyu kuna kijana mmoja hivi
Anaimba Bongo Flava.
Bongo Flava nzuri sana. Nyimbo yake naikubali, nimesahau tu title, lakini ni nyimbo hit song, lakini anahitaji kusapotiwa yani, umeona?
Kukua zaidi, kuinuliwa.
Kuinuliwa, anahitaji kushikwa mkono na inuliwe kama babangu alivyokuwa anainua kina Ray C, wakina Lady Jaydee, wakina Diamond, kina Nandy, kina nani, wote hao. Umeona, you need people to support you, to carry you to another stage.
Okay.
Sasa kama wote tunavimbiana na tunashindana, umeona, hamna mtu ambaye anamsaidia mwenzake, hatutaendelea. Umeona, tutabaki tu pale pale stagnant, tutabaki tu kwenye kuangalia nchi nyingine na media zingine.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi sidanganyi, THT haiwezi kuwa kama babangu alivyoitaka ikue kwa sababu hayupo duniani.
Ndio.
Mawazo yake ni mawazo yake binafsi. I mean, hakuna mtu aliyekuwa anajua kinachoendelea akilini mwake.
Ndio.
Na naweza kuongea kwa mipango ninayojua kwa sasa hivi, direction tunayochukulia siwezi kusema kwamba ni sawa na ile aliyoanza nayo.
Ndio. Ndio.
Maana sisi ni binadamu tofauti, tuna mawazo tofauti, ndio tunalingana na yeye na anachotaka yeye, lakini jinsi ya kutekeleza obviously haitakuwa sawa kama yeye angekuwepo.
Ndio. Sawa.
Umeona? Hapa tulipo sana sana ni shule ambayo tunaweza kwa kufundisha wewe ukawa independent artist, wewe ukajitosheleza, wewe ukawa the next Diamond au Nandy. Umeona? Wewe tu unavyotaka. Lakini if you still want to be under THT Music, hiyo ni bado hatujafikia hapo. Ndio tuko kwenye the works sasa hivi.
Sawa.
Wana bahati sana kwa sababu babangu alikuwa mwazi sana kwangu.
Ndio.
I mean, nilikuwa naenda kwenye show zake nyingi sana nilipokuwa mdogo. Hata kipindi kile Sean Paul, sijui Akon, nani hao wote walikuwa wanakuja kwenye Fiesta, nilikuwepo.
Ndio.
Na kuna vitu vingi niliona nikajifunza jinsi ya kwanza ya kuwa karibu na msanii wa nje without disrespecting wasanii wetu wa ndani.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu kuna ule msanii katoka nje unaweza ukakavimba kuliko wasanii wetu hapa, alafu tukajisahau kwamba wasanii wetu hawana maana. Kwa wakati kweli huyo msanii anakuja hapa kwa ajili ya wasanii wetu.
Ndio.
Umeona? Yaani hao wasanii wetu wametutangaza enough for this guy. Let's say kama kipindi kile kina Ja Rule na Sean Paul walikuja kwa sababu kina Professor J, kina Mangwair, kina nani, they were making a lot of noise. Umeona? Yaani inaipa nchi heshima. Sasa we need to tuwape wasanii wetu heshima, tuwape shows nyingi kuliko hawa wasanii wa nje wanaokuja kila weekend. Umeona? Tujaribu kuwapenyeza, tuwape nafasi in any way, hata tuwape hata one on one interview au hata sessions na hawa jamaa, mawazo yao ya kidogo yainuliwe. Kuweni na mipango ambayo kweli inafaidisha wasanii.
Sawa. Kwa mikataba mingi sana ambayo inafanyika, wasanii wanabana miaka 10, miaka 15 and they can't really do nothing without hiyo label, huyo promoter na yeye mwenyewe kufaidika. Umeona kuna kumwendeleza mtu na kuna kumchuna mtu.
Ndio.
Umeelewa? You need to push someone to a level ambayo yeye mwenyewe anaweza akajisukuma mwenyewe. That's what we need to be doing right now. Labels za Bongo ibidi tuwasukuma wasanii mwaka mmoja, miwili, mitatu, namfikisha yeye mwenyewe anaendelea.
Ndio.
So kumbana for life, that's just, for me it's wrong. I don't know, sijui. Lakini tujitahidi tu to have more independency kwenye industry yetu.
Ndio.
That's it. Ni hobi yangu, but mimi ni msiri sana bro. I don't know, amesema I'm just a shy guy. Sipendagi sana kuonekana. Umeelewa? Hata hii interview yenyewe nimeombwa na ndugu zangu nifanye. So kwa kikweli nimeelekezwa kila ninachotakiwa nifanye na nakifanyia kazi. Lakini siwezi kufanyia vitu kwa haraka na siwezi nikaingia kwenye uringo kama najua kila kitu. Marafiki zake babangu wamenisaidia sana, wanipa ushauri mwingi sana, ndugu zake ndo usiseme, wa baba zangu wadogo, mama zangu wadogo, yani kote naweza kusema nimezungukwa na watu ambao ni wote walikuwa wapambe wa babangu. So ni kitu ambacho kitahitaji subira kidogo. Siwezi nikaingia nikasema kwamba I know everything, nimepewa plani ABC. Sijapewa plani. Yaani sijapewa plani. Hata alivyokuwa DJ wa Nandy, Nandy alinisaidia kunipa hiyo kazi kwa sababu at the time being nilikuwa sina kazi, cha kwanza. Alafu pia mambo yetu kifamilia bado ilikuwa hajakaa sawa. So yeye alinisaidia akanipa shavu na mwenyewe aliintroduce kwa watu wengi, ma sponsor wengi wa bia, wa vinywaji na nini, ndo mimi na kampuni to Young Tanzania ambao nimeleta wasanii wa South Africa, na promote ma DJ wa Tanzania, na msanii wangu hapa Bukoba anaitwa Albert C Hamidi kama unamfahamu. So yani naanza vitu taratibu. I need to be sure, I can't, huwezi kuingia tu pupa kama vile, umeelewa, kama I'm the only person niko kwenye movie peke yangu steering, yani hapana. Kuna vitu vya kuconsider, watu wa kuwafikiria, wadogo zangu, umeona, na mke na mtoto. So there's so many things I have to consider, umeona, yeah.